Formula. Inawezekana akashuka kwa sababu hata mwaka jana kipindi kama hichi kwenye nafasi kama hizi walikuwa wanatuomba mablanketi juu. Wanasema kuna joto, kuna baridi kali, tunaombeni blanket. Wakaanza kudraw. Japo najua mwaka jana walifungwa mechi mbili. Wakadraw mpaka sisi tukachukua ubingwa. Na sisi mwaka jana tulifungwa hivi hivi mechi mbili. Lakini tukapanda hivi hivi mdogo mdogo. Tulifungwa mechi tatu eh. Nashukuru kwa kunikumbusha. Lakini tulipanda mdogo mdogo mpaka hapa tulipofikia. Na sasa hivi juzi jana tumepunguza pointi, tulikuwa na pointi 7, wao wenzetu wakatuongeza moja ikawa pointi 8. Leo tena tumeshuka tuko kwenye pointi 5. Wanatudai pointi 5. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie. Tunajitahidi Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Wakikutana nao tena na wao wa draw au wafungwe, ili mradi na sisi twende juu. Hilo swali sasa unaniuliza swali la chumbani, hilo mimi siwezi.
Kama swali la wapi?
La chumbani. Hilo mimi siwezi.
Kwa huwezi kulitoa nje.
Yes.
Si hata mkienda kwenye saluni wewe unamnenea jirani yako.
Haiwezekani. Ukiona hivyo unamnenea jirani yako basi mume umpendi. Hilo sawa. Umpendi kabisa. Mimi nakubaliana na kila hali, shida na raha kwenye timu yangu. Ndio maana kila ninapocheza siwezi kukosa. Ili tuipe support timu yetu. Wabaya na nzuri tunalisubiri.
Lakini kukubali si ni mojawapo tu ya kujifunza?
Mimi najua timu yangu iko vizuri.
Zaidi ya mpinzani wenu.
Kwa sababu kila mtu anacheza pale uwanjani. Hakuna mtu aliyokaa nyumbani kwake.
Mchezaji gani wa Yanga akija huko anaweza kucheza kuanza moja kwa moja na akawasaidia?
Sijamuona.
Mayele?
Hapana, simtambui kabisa.
Umtambui yani una maana gani?
Namuona tu mtu wa kawaida kama vile mchezaji mwingine.
Mzee Wamikito Nunu.